Na mdogo wangu Mustafa, kwanza mimi nikupongeze sana mdogo wangu. Yaani dogo umejenga ghorofa katika ukoo wetu, wewe tajiri wa kwanza. Yaani umetoa gundu kwenye ukoo wetu, na ukitoka wewe nitafuata mimi najua. Sasa kama nilivyokupigia simu nilivyokuambia, nimekuja kukutembelea na shemeji yako mjini. Tumekuja kukaa mjini kidogo tusafishe macho, tumechoka kukaa kijijini nayo mtu unakula vyakula vieleweke. Tumesikia huko kuna baga, mdogo wangu kanionyeshe, sijui we makini hapo pizza hizo. Sawa dogo, kwa hiyo tumekaribia kabla hujaongea lolote. Au mke wangu Zinduna mama Chenja, unalipi la kuongeza hapo kabla sijamkaribisha bwana Mustafa atoe maoni yake?
Mimi sina maoni ila na ushauri kwako mume wangu. Mume wangu, tafuta hela. Jamani, mdogo wako ana mali, ana jumba zuri hivi, alafu weka kama mtu kakupita umri. Ulikuwa wapi mume wangu? Na ungejenga jumba kama hili tungeishi vizuri kweli. Kwa hiyo sina maoni na ushauri.
Anzalisha mbele ya umma. We Zinduna, we mshenzi nini? We alikwambia utoe ushauri nani? Umempa toa maoni na utoe ushauri. Hivi wewe mwanamke, mbona akili zako mbovu? Nimekuleta mjini nikajua labda utakuwa na fadhili za akili zako utajiongeza. Unaongea ujinga mbele ya shemeji yako sio? Unataka tuonyeshane michezo ya kijijini. We nakwambia jifanye una akili. Nikuonyeshe watu wasiokuwa na akili walivyo. Mshenzi mkubwa wewe. We unaanzalisha mimi nitafute hela za nini wakati mdogo wangu ana mihela mingi. Akifa nalisi hana mtoto huyo, hana kizazi. We vipi? Unataka kuniharibia mipango yangu?
Toka hapa, usiambiwe ukweli. Usiambiwe ukweli. We vipi? Wanaume hela, mimi nakwambia nakuvumilia nachoka. Mtu una hela unakuja huku kwa mdogo wako nakutana mihela kama hii, mtu si roho kuuma huko. Kuumizana roho. Unadhani nani apendi maisha kama haya? Umekaa umejibweteka bweteka tu, una mali unakaa kijijini, tunaendea kuzeeka, hatuna chochote. Mdogo wako kakushinda maisha. Huo ndio ukweli, kama inauma chomoa.
Kwa hiyo mimi nichomoe, kama inauma nichomoe, si ndio?
Nakwambia chomoa. We usiniambie kitu chochote Mkude.
Umeichomeka. We mwanamke mshenzi, nakwambia wewe Zinduna wewe.
Nimekwambia ukweli.
Unajua mimi hapa niko mbele ya hadhara, niko uchi hadharani, unanidhalilisha, unanivua nguo.
Mwanaume hela, kama una hela mwanaume unakuwa mwanamama tu.
Jamani jamani, taratibu shemeji. Kazi kweli kweli, kumekucha nakwambia. Karibuni. Mimi ujue kaka, sikujua kama utakuja leo. Ulinipigia simu ukasema utakuja mjini na mimi nikakwambia nitafanya mpango wa kuandaa mazingira ya kukaribisha, lakini umekuja kwa ghafla kweli. Lakini hata hivyo, karibuni. Mke wangu, kama unavyoona tuna wageni, kwa hiyo andaa mazingira kwa ajili ya wageni wetu. Uandae mazingira na ujiongeze. Umeona kinachotokea hapo, watu aina gani, mazingira gani nayoyasema, unafahamu. Najua mtu mzima unajiongeza.
Sawa mume wangu. Karibuni jamani wageni. Karibuni sana. Na mjisikie mko nyumbani.
Asante sana shemeji yangu kipenzi. Dogo mke unaye. Unaona wanawake wenye akili zao, wanawake waliofundishwa wanavyojua jinsi ya kuongea na wanaume, anakukaribisha mtu kwa upendo wote. Yaani dogo, una gari umefanikiwa na mke naye umefanikiwa. Unajua ukiwa mwanamke mwenye akili umefanikiwa sana. Sisi wengine tushapotea njia, ila ndio hivyo namna, kuna mazoea. Yani mtu mmekaa mmezoeana, lakini unajaribu kumwacha unashindwa. Ila ikitokea mbona mtu amalizi sasa hivi mzunguko? Wewe unadhani mtu anamaliza mzunguko wa ligi? Tutaona humu. Tamrudishe mtu kijijini atuache kwenye mjumba wetu. Karibu sana mrembo wangu. Sijui nikusaidia nini.
Salama, shikamoo.
Sasa shikamoo yani ni jamani mrembo wangu mzuri. Kwani mimi naonekana nimezeeka ukiniangalia? Magonjwa tu haya jamani, watu tuna CD4 CD4X. Kwa hiyo zinasababisha kuna muda ngozi inakakama, lakini bado kijana tu, kijana mbichi kabisa, chini ya miaka 18.
Sawa. Samahani baba, nilikuwa naulizia wenye nyumba.
Nyumba? Nyumba mbona mimi ndo Fasausi hapa? Yaani mimi ndo Fasausi mwenye nyumba hii, nilijenga muda mrefu sana, ila niliamua kumwacha mdogo wangu hapa. Sijui ndo utakuwa umemzoea wewe, ila mimi ndo bosi mwenyewe. Tatizo nini? Elezea shida, usiwe na tatizo lolote. Ulikuwa unanyanyasika kijinsia au walikuharibia wasichana wako? Niambie.
Mimi huwa na hudumu kufanya kazi za ndani na kujaga hapa kufanya usafi, kufua pamoja na kupika, Ni mfanyakazi wa ndani lakini huwa sikai hapa, naondokaga ikifika jioni. Ndio nafanyaga kwenye nyumba hii. Bosi wangu anaitwa Mustafa na mke wake anaitwa Mwanaisha.
Oh, kumbe wewe mfanyakazi wa ndani. Basi hamna shida, unaweza kuendelea na kazi zako, hakuna tatizo, ila nilichotaka ujue kwamba mimi ndo bosi mwenyewe. Leo umejua bosi, ukimaliza kazi zako uje tuongee vizuri, sawa? Umenielewa?